Kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Arusha. Lakini zaidi ya yote, mchana tutakuwa na ufunguzi rasmi na ndugu zetu wa Azam wako hapa, tutakuwa live pia kwenye TV na tushafunga kamera za kutosha. Lakini pia tutakuwa na helikopta, kazi yake kuangalia wanavyokimbia hawa vijana. Kama kuna kijana atapata madhara, anabebwa anapelekwa hospitali haraka iwezekanavyo. Tunaitaka pesa, lakini pia tunataka uzima. Lakini pamoja na hayo yote, mtumishi wa Mungu amekuja hapa, ataweka baraka zake ili kwamba mashindano yetu yaende kwa amani na yawe salama na hatimaye tumpate mshindi. Na baada ya hapa tutaandaa makubwa zaidi, na baada ya hapo tunataka tuone Baba Mwamposa, vijana wa Kitanzania wanabeba bendera wanaenda. Kama ni South Africa tutagharamikia, kama ni kokote kule duniani tutapeleka wakwetu watakaotoka hapa Arusha kwenda kushindana, kama wanavyokwenda wenzetu wa mpira, kama wanavyokwenda wenzetu wa netball, watu wa riadha. Arusha tunataka tupeleke, na mwezi wa 9 kuna mashindano Morocco, tutapeleka kutoka hapa, wataenda Morocco kwenda kushindana. Kwa hiyo zaidi ya yote tunatarajia tutatafuta hizi pikipiki kubwa kama 10 ambazo tutakuwa tunawatoa wale ambao wanatoka kwenye pikipiki za kawaida wanahamia kwenye pikipiki kubwa. Kuwepo na graduation, watu wanavuka daraja moja kwenda daraja. Tumeona wako wazuri wanaendesha zile pikipiki za kawaida, tunataka nao tuwapandishe daraja waingie kwenye pikipiki. Samia oye! Samia oye! Mmefanya sana mazoezi na mashindano, na mwisho akaonekana kama ni mashindano ya kawaida na ya kitoto. Sasa nataka kuambia watu wazima tumeingia kwenye game. Lazima heshima ifanye nini? Iwepo. Hatutaki bodaboda waishie tu kuendesha na kubeba abiria. Nataka bodaboda wafike hatua wabebe bendera ya Tanzania na kuipeperusha kimataifa. Na michezo hii yenye nguvu kubwa na vipaji vikubwa haifanywi na watu waoga, inafanywa na majasiri, na majasiri wote Tanzania wanapatikana Arusha. Leo tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na Apostle Mwamposa, na alipofika hapa Arusha nikamwambia kesho tuna mashindano ya Samia Motocross Championship. Akasema nipeleke nikaone ambako kesho matukio haya makubwa yanafanyika na kuandika historia ya mkoa wetu Arusha. Kwa hiyo tumekuja naye na nimemtembeza kuona maandalizi tuko nayo. Mtumishi wa Mungu Mwamposa, hapa yalikuwa ni maeneo vijana walikuwa wanafanya mazoezi, lakini uwanja ulikuwa na kiwango cha hali ya chini sana. Kwa wiki hii iliyopita kuanzia Jumamosi na ile Ijumaa tulikuwa na kazi ya kutengeneza. Na leo kama unavyoona uwanja wetu kwa uzoefu wao wameniambia ni wa pili kwa Afrika Mashariki. Wa kwanza huko Kenya, wa pili kwa Afrika Mashariki ni huu wa kwetu hapa Lakilaki Kisongo Arusha. Tumeamua kuupa jina mchezo wetu jina la rais wetu kwa sababu ya heshima tulionayo kama vijana. Kwanza kwa kunipa nafasi mimi kama kijana ili nitambue vipaji vya vijana wenzangu na kuwasogeza nafasi ambayo Mungu anataka wafike.
Kwa jina naitwa Michel Allard. Nimeishi hapa kwa muda mrefu na napenda sana kuendesha pikipiki, kufanya mazoezi. So hapa uwanjani wa Lakilaki nilikuja kuanza mazoezi mwaka kama 2009. Wakati ule watoto wangu wa kiume wawili walikuwa ni watoto sana, wana umri chache na walianza kuendesha pikipiki. Kwa hivyo nikasema mimi siwezi nikaachwa nyuma, afadhali na mimi nijiunge kwenye mazoezi hayo. Kwa hivyo kuanzia mwaka 2009 nikaendelea mazoezi, kila wakifanya mashindano hapa Lakilaki tulikuwa tunakuja kama wafamilia kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kukaa na wenzetu wa pikipiki na kufurahi tu. Mchezo wa pikipiki Ni mchezo ambao inapendesha sana kwa sababu inatoa fitness kwa mwili. Ni sawa sawa na kwenda kwenye gym, ila unafanya mazoezi kwenye sehemu pawazi, kwenye mazingira mazuri, hewa nzuri. Haya maboresho ambayo yamefanyiwa hapa kiwanja cha Lakilaki sio madogo, ni maboresho makubwa ambayo yalifanywa na mkuu wa mkoa, na tunamshukuru sana kwa tusaidia kutengeneza hii kiwanja ambao kwa kweli ni kwenye hali ya juu. Jinsi ilivyo sasa hivi ni kama ilikuwa ni ndoto yetu, na sasa hivi nafikiri ndoto yetu ndio imekuwa kweli. So tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuweka interest zake kwa sport ya pikipiki, kwa sababu wote tunalenga hiyo zawadi na hatujawahi kupata zawadi kiasi hicho. Yaani zamani tulikuwa tunashindana hata kwa bure au kwa 50,000. Sasa hiyo milioni 10 hiyo ndio utaona wachezaji kweli wanajitahidi sana. Kesho Jumapili tarehe 14 mwezi wa 7, mashabiki kutoka Arusha wasikose kufika hapa kiwanja cha Lakilaki. Nafikiri mtakuja kuona show ambayo hamjawahi kuona katika maisha zenu.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa tamasha kama hili. Tunaona events ni kubwa sana. Tunapenda kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kuarrange tukapata tamasha kama hili la Samia Motocross Championship 2024. Kwa kweli inatusaidia sana kwa kama sisi wafanyabiashara tunakutana na watu kutoka nchi mbalimbali, wanakuja na sisi tunaleta bidhaa zetu. Ni fursa kwa kila mtu, kwa sababu hapa kuna watu wanauza vitu tofauti tofauti, kuna mpaka mtu anauza barafu, kwa hiyo anapata risk. Na maana kama sio Mheshimiwa Makonda kuandaa kitu kama hichi, kusingekuwa na hawa watu kukutana kwa pamoja hivi na kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo tunapenda kuipongeza serikali na pia tunapenda kumpongeza mkuu wa mkoa, na tungependa pia event kama hii ifanywe iwe ya kitaifa, kwa sababu kwa mkoa kama wa Arusha watu vijana wanapenda sana pikipiki na pia wanapenda sana baskeli, lakini mwamko wa kukifanya hichi kitu kutoka kwa ushirikiano wa kutoka kwa serikali ndo unakuwa mdogo, lakini watu wanapenda kabisa. Kwa hiyo tunapenda serikali iweze kumuunga mkono mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wengine pia wanaweza wakaiga kitu kama hicho wakafanya kwenye mikoa yao, ili kuweza kuwapa fursa wafanyabiashara na watu wengine katika kukutana kwenye swala la biashara kwa ujumla. Tunapenda kumwomba mkuu wa mkoa, kwa sababu pia Arusha kuna mwemko mzuri sana wa baskeli. Mimi nadhamini vijana wengi sana wanaenda kucheza international kama CRDB, wengine wanaenda South Africa. Wale vijana wana uwezo sana na wanashinda. Kwa hiyo tungependa serikali iwaangalie wa vijana pia kwa upande mwingine. Kwa hiyo kuwe na mashindano mbalimbali. Kitoka ya pikipiki kuna kuja ya baskeli. Nina uhakika tutapata vijana wenye vipaji vizuri sana. Vijana wanaweza kuendesha baskeli, lakini uwezo wa kupata ile baskeli ya kuendesha unakuwa ni mdogo. Kama sisi tunajitahidi, wengine tunakuwa tunawapa baskeli wanaenda kuchezea nazo mashindano, lakini kwa mshiriki ambaye anacheza michezo kama hii anatakiwa awe na baskeli yake. Kwa hiyo tukipata sapoti kutoka kwa serikali, tunaamini vijana watakuwa na talenti na watashiriki hata katika ngazi za kitaifa na watashinda hata nje ya nchi, kwa sababu uwezo wanao.